Nimeona watu wengi wanaogopa sana kupima HIV na mara nyingi ukizungumza na mtu kuhusu kupima anakwambia kwa sababu bado mimi najiona niko vizuri, kwa nini nipime? Na mwingine anakwambia unachokitafuta utakipata, yaani ukiwa unapima HIV kuna siku utapata kile unachokitafuta. Ya ni kweli mitazamo yote ni jinsi tu anavyoona mtu, lakini ninachotaka tuzungumze leo na nikushauri ni kifuatacho, ni kwamba HIV mpaka unapata infection na mpaka unaanza kuumwa ina stage kama 3 au 4. Stage ya kwanza ni ile sasa ambayo ni acute infection, ndio umepata kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kupata maambukizi utapata reaction kidogo, mwili wako utaonyesha dalili chache kwamba umepata kitu kipya mwilini na sasa unaanza kufight na unatengeneza antibodies. Kwa hapa watu unaweza kuona dalili za kawaida labda kama mafua, kahoma homa au unaona vidonda vya koo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya stage hiyo ndo kuna stage hii ya pili inaitwa asymptomatic. Yaani sehemu hii mtu haonyeshi dalili na anaishi akiwa na afya nzuri. Kwa watu wazima huwa inaenda kwa miaka 8 hadi miaka 10. So kwenye hii stage mtu ambaye hajawahi kupima HIV na ana HIV, siku akipima atashtuka kwa sababu anajiona ni mzima wa afya lakini alikuwa haumwi. Sasa kuna umuhimu ukiwa katika stage hii kupima na kuanza dozi. Na ukipita kwenye stage hiyo, yani imepita miaka 8 hadi 9, unaingia stage ambayo sasa ni symptomatic na inayokupeleka kwenye AIDS kabisa. Yaani sasa huko unakuwa unapata hiyo acquired immunodeficiency. Kwa sababu kinga zako za mwili zitakuwa chini, kwa hiyo utapata infection kiurahisi. Utapata magonjwa yale ambayo yananyemelea mtu ambaye kinga zake ziko chini, na yale ndio yanayomuua mtu. Kwa hiyo mimi nakushauri ni bora ujue afya yako, kwa sababu ikifika stage ambayo ni AIDS kupona ni ngumu. So afadhali upime mapema, ujue afya yako, uende kuanza dose.